Kiongozi wa chama cha kazi, candidate wako inasemekana anataka kuachia mgombea wa upinzani. Kauli yako ni?
Kwanza asante sana, wacha niwashukuru kwa sababu ya kuja. Nilikuwa nimeona vyombo vya habari sana sana zinapendelea upande zingine, na sisi kama chama tumekuwa na tetezi ya kwamba mmekuwa mkitubagua, so hata kama mmechelewa, tunawashukuru kwa kuja. Tumekuwa tukisikia mnacover watu ya UDA, watu ya DP, kila wiki wako Emwaro, wako Mwendani, tukawa tunasikia kwani sisi ni watoto wa paka. Kisasa vile leo mmekuja, kwanza tuwashukuru kwa hiyo. Mimi ningetaka kusema mambo manne peke yake. Jambo la kwanza, nimezunguka Mbeere. Kwanza nilikuja hapa tarehe 8 mwezi ya 9 nikapatia tikiti kwa Mheshimiwa Mbui. Halafu nikasema mimi sio nachaguliwa, sio mimi nachaguliwa. Nikamwambia sisi kama chama tumekupatia baraka uende uongee na watu wako wa Mbeere North. Kwa sababu hata kama mimi ni kiongozi wa chama, hakuna siku mimi nitakuwa mbunge wa Mbeere North. Mbunge wa Mbeere North atakuwa Duncan Ireri Mbui. Tukawaachia. Kaambia usaidizi wote unataka, tukawapatia usaidizi, lakini sisi tukawaambia ukiangalia watu wengine wamefanya kama hapa ni war zone yao. Mimi nikasema sitafanya hivyo. Niwapatie watu wa Mbeere nafasi waongee mambo yao wenyewe, wajipange, waangalie Mheshimiwa Mbui kazi yake ambayo amefanya kama MCA terms mbili hapa Evurore, awakompee mambo ya Nthawa na Evurore, akompee Muminji na Evurore, na wajihakikishia kwamba sio kitu ambao nawapea kama dawa ya nje, ni kitu ambao wenyewe wanajitakia. Lakini ile muda kidogo ambao nimerudi sasa hapa, mimi nimeshangaa sana. Mheshimiwa Mbui, nikushukuru kwa ile kazi umefanya Evurore. Leo nimeshinda huko Nthawa, and the better part of the day nimeshinda upande wa Muminji. Nimeshangaa sana. Niliingia pahali naitwa Kerwa kuja Kerie mpaka Ngire pahali makamu wa rais alikuwa. Nimechukua masaa kama 6. Hakuna barabara, maji unakuta watu wanahangaika na maji huko. Nikaingia mashule huko, nikashikwa na huzuni sana. Kuna pahali mimi nilijiuliza, miaka 25, quarter of a century, miaka 25, sababu tuko 2025. Mwaka wa 2000 mbunge wa Mbeere North alikuwa Justin Bedan Njoka Muturi. Akuja hapo 2007, 2002 akachaguliwa tena. 2007 akashindwa na Kivuti. 2013 Njagagua. 2017 Njagagua. 2022 Geoffrey Kiringa Ruku. Hao wote nimetaja, nusu wako upande moja, hawa akina Muturi hao na akina Kivuti. Nusu wengine ya Njagagua na Ruku wako upande mwingine. Jameni, if these two teams hawawezi kufanya kitu, ile mashida nimeona Mbeere robo ya karne, 25 years. Jameni, ni nafasi nyingine gani wanataka hawa watu wawili? Mimi nasikia vibaya kwa sababu mimi ni mtu niko very passionate mambo ya maendeleo. Na vile Mheshimiwa Mbui amesema, uingie pale kwetu Gatundu, nilikuta hakuna barabara. Miaka 10 nikajenga kilomita 300 ya barabara ya lami. Nikakuta hakuna maji, nikawekea kila mtu maji. Kwetu Gatundu ukishikwa hauna stima unaitiwa polisi sababu unatuaibisha. Unatuaibisha. Eh? Tukajenga university. KMTC nikajenga 2. Miaka 10 peke yake. Kaangalia combination ya hao viongozi. Muturi, Kivuti, Ruku, Njagagua, 4 leaders over quarter of a century. Ile shame, aibu nimeona Mbeere North. Hawa watu hawapaswi kuwa anywhere karibu na uongozi. Na mimi sioni dhihirisho ingine kuliko hiyo. So mimi ningetaka hawa viongozi kwanza wajiite mkutano, na hata wale watu wanawashika mkono.
Mwambie Mheshimiwa Rigathi Gachagua rafiki yangu, Mheshimiwa William Ruto, muite hao watu na muwaulize, can you account the 25 years mme waste kwa watu ya Mbeere North? Sababu mti na Biblia inasema inajulikana na matunda yake. Matunda ya Muturi, matunda ya Kivuti, matunda ya Ruku, matunda ya Njagagua ni umaskini, ni ukosefu wa maendeleo, barabara mbaya. Nimepita pahali ya Kiambere hapa usiku ya leo. Kiambere nimekuta karibu the whole region hakuna stima. Pahali KenGen wanatoa stima ya Kenya. Si hata Muturi angeforce sheria akiwa bunge, akiwa speaker wetu. How can you transport electricity to my home in Gatundu na Kiambere pahali stima inatoka watu hawana stima? Shame, aibu. Hiyo ni aibu. Na mimi ni mtu ambaye siogopi kusema ukweli. Mimi nasema ni aibu viongozi hawa kuja kujaribu kupata uongozi tena hapa, na wameonyesha kwamba wazi hawawezi, wameshindwa na kazi kwa miaka 25. Hiyo ni kitu moja. Kitu ya pili, nyinyi mnajua nilikuwa waziri. Wakati nilikuwa waziri ya biashara katika hii kaunti ya Embu, hapa tu Mbeere South, nikaanza kiwanda pale pale Mashanga. Ndio sasa vijana wamama wote ambao wako hapa Mbeere North, wako Mbeere South wapate ajira. Nilipotolewa kwa hiyo wizara, hiyo maneno ikazama, ikakwama. Nikapelekwa kwa Ministry ya Public Service. Juzi niliona rais akigraduate watu wa NYS 18,000. Wakati nilikuwa waziri nilikuta 4,000. Nikapeleka, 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 nika expand NYS. Hapa Runyenjes, hapa Embu, hapa pale tuko. Mimi nikaleta mpaka Huduma Center hapo. Nilipofutwa hiyo wizara ya Public Service, ile mtu alipewa kama vile watu walipigia kura nguo za Yesu aliposulubiwa. Mwenye alipewa kiti yangu mimi ni Muturi, ambaye anasema mimi ni project ya serikali. Akijua tu mimi nilinyang'anywa. Na unajua Muturi ni rafiki yangu sana, mnajua hivyo, tumetoka mbali. Hata wakati tulikuwa tunapiga kura ya kuchagua running mate ya William Ruto, watu 20 na kitu walichagua Kindiki, watu watano wakachagua Gachagua. Muturi alipata kura moja ya Moses Kuria. Mimi mwenyewe ile kura mnasikia Muturi alipata moja ni yangu, na nilitangaza mchana. Mimi tu ndio niliamini Mbeere anaweza kuwa kitu. Kama kuna mtu ameamini na Mbeere ni mimi tu. Mimi tu ndio naona nilikuwa naweza nalilia Mbeere. Hata Mbarire ambaye alikuwa kwa room na mimi, hey, nikamuuliza, hey, dada yangu, mwale wa Njagi, wanaenda uikagiria mundu wanyu kura. Eh? Hata Mbarire hakuchagua Muturi. Mimi Muturi ndio nilichagua Muturi akuwe running mate ya William Ruto. Na mimi nilipofutwa kazi alipewa, na dunia ikaendelea tu. Dunia ikaendelea tu. Hata hakuona aibu pale tumetoka na yeye. Akapewa nguo zangu za kuibiwa, sababu hiyo kiti ilikuwa yangu. Alipotolewa na nini tena nawekwa kwa hiyo ministry ni Ruku. What they didn't do, hawakukujia notebook ya kufanya kazi, sababu Muturi ilimshinda na naona Ruku pia itamshinda. Akasema mimi kama kuna gogoti najua ni Ruku. Eh? Mimi kama kuna mtu gogoti najua akili kama ya gogoti ni Ruku. So akienda kukutana na gogoti ajue mimi najua yeye ndio gogoti namba moja. Eh? So hawa watu kwanza kusema sisi ni project. Afadhali mimi nilie kwa sababu kazi yangu nilipokuwa waziri ya biashara Kenya mzima iliona, nikifungua viwanda, nikipanua mambo ya uwekezaji, nikifungua masoko ya biashara nje, hakuna mtu hakuona, na Kenya mzima inajua. Nilipoweka pale kwa public service, nikapanua NYS, nikapanua huduma, mambo ingine Kenya School of Government, rekodi yangu inajulikana. Wale watu ambao hawana kitu hata mmoja wanaweza kuonyesha kwamba hii ndio tulifanya tukiwa waziri. Hiyo ni jambo ambalo mimi inanishangaza sana. Jambo ya tatu, nimesikia hii kampeni, ndio nilikuwa nimekaa mbali, nikasikia pande zote mbili, nikasikia upande wa serikali, nikangojea nisikie mambo ya mbele katika hiyo mambo ya serikali. Mimi naitwa Cecily Mbarire, mnichague, mchague wa Muthende, mkikosa kumchagua nitafutwa kazi kama chairman wa chama. Ala, na watu wa Mbeere Hakuna pahali wanaingilia. Nikasikia mwingine anasema, oh, mimi naitwa Njagagua. Na nyinyi watu wa Mbeere sijui mko na kisirani gani na mimi. Muturi akapewa kazi yangu, tena ikapewa Ruku. Nilipo resign kama advisor, mnapatia Njagagua. Kali mwanaume tare boko. Eh? Nyinyi tu ndio mnakuja kuchukua vitu zangu. Lakini mimi nawapenda. Ndio hata nilikuwa nimesema Muturi akuwe deputy president. Hakuna shida. Mimi roho yangu Mungu amenibariki, niko roho safi, sina ubaya na mtu, ni sawa. Eh? So hao watu Njagagua anasema ni advisor. Ati msipochagua Muthende atafutwa kazi. Nani Ruku anasema kazi yake ya uwaziri itakuwa katika hatari. Mbarire anasema msiponichagua mimi kazi yangu ya chairman ya chama itaenda. Nikashindwa. Wewe unajua wale watu wa mbele unaambia hivyo wao hawana kazi. Wewe ni sawa tu, uko na kazi wewe. Tutalilia kazi yako. Lakini hawa ambao unaongea na wao, wao hawana kazi. Jameni. Upande mwingine, oh, nilifutwa kazi, ni sawa tu. So mimi nataka kusema kwa wale watu wanasema ati nitafutwa kazi, ukumbuke watu wa mbele hawana kazi. Kwa wale watu ambao walifutwa, wasikumbuke watu wa mbele sio judge. Na wao pia walifutwa mbele yako sababu hata hawakuwa na kazi. Kwa hiyo hakuna shida. Yeah? So tafadhali tukue sensitive na mambo ya watu. Jambo la nne nataka kusema, tunaambiwa kwamba ati kama sisi, juzi niona kiongozi mwingine amesema kama hauko kwa chama yake wewe ni wa Kasongo. Mimi nataka kusema hivi. Mimi, and for the first time nataka kusema hapa nikiwa hapa Ishiara, for the first time mimi nilikataa kuvunja chama yangu 2022. Yule mtu akakaa na mimi akaniambia, unajua Moses Kuria, wewe shida yako ni kwamba huniamini. Kamwambia urafiki ule mzuri ni ule watu wawekeane ka distance kidogo ndio heshima idumu. Na nilikuwa nimeona hatari. Jamani niwaambie, kama ningekuwa chama cha UDA, saa hii ningekuwa gavana wa Kiambu. But I stood with my principles. Nilikuwa nimeona hatari hapo mbele. Hao watu ambao wanasema mimi Kasongo, hao ndio niliwaambia jamani msiende namna hiyo. Waka mobilize Kiambu mzima, 60 MCA candidates against me, 12 MP candidates against me. Hawa kina Senator Karungo wa Thang'wa, Women Rep wa Muratha, Governor Wamatangi against 75 candidates were being funded against me, sababu nimekataa kuingia chama ya UDA. Na nikamwambia nyinyi mtalia na mtanikumbuka. Sasa hii wanalilia choo. Yule mtu ambaye alikuwa ameona mbele ndio nakuja kumlaumu. The only person who had the right judgment. The right judgment. Mimi nilikuwa nimefanya uamuzi wa kweli. Sasa hii wanasema oh, sijui kufanya makosa sio makosa, makosa ni kurudia. Hakuna makosa mbaya kama ile ya zamani. Because haina comeback. Na hii yao haina comeback. Laiti wangenisikiliza. Mimi mwenyewe ndio nilisema tusiende harusi na Mercedes ya bwana harusi. Ati tunaenda kuongea mambo ya ruracio na tumebebwa na Mercedes ya mwenye, si utaambiwa toka. Waliambiwa hawakuambiwa watoke. Sasa wanalia, wanakuja kulaumu ule mtu ambaye alikuwa na maono mazuri. Unakuja kusema sijui chama yangu, sijui ni gani, sijui ni nini, sijui ni wheelbarrow ya blue. Hapa Embu County tuko na 20 elected MCAs. Tuko na 20 wards. Among them ni mtu anaitwa Kamwegunye kutoka hapa Gaturi South. Ni MCA wa chama cha kazi hapa Embu. Yaani hata hauna aibu unakuja kusema tuingie chama yako na hapa Embu niko na MCA hapa Embu who was elected not this year but 3 years ago. Jamani tukuwe na heshima. Mwisho
Hiyo ndipia
na DP hata haina MCA hapa.
haina MCA.
Imagine. Mwisho tuangalie nini? Tuangalie mambo ya IEBC. Mimi kila siku nikiona jambo, sio tu hapa. Juzi naona watu wengine wakasema ati Gachagua asikuja hapa. Hata kabla Gachagua kusema mimi ndio niliongea. Na nikasema ya IEBC shika hawa watu. Na nikawekea pressure mpaka wakaitwa na DCI. Sio sababu yangu. Nikasema kama Gachagua ameguswa, mimi nimeguswa kwa sababu uchaguzi hawezi kuwa huru wakati wewe mchezaji mmoja ndio unasema nani atakuja kwa mchezo, nani atakuja kwa mchezo. Jana hata mliona kwa mtandao na nikapigia madam anaitwa Anne Nderitu, commissioner wa uchaguzi Electoral Operations IEBC. Kaambia Ann, angalieni hii maneno. Nilikuwa hapa 2007. Niona ile Kenya ilipitia. Siwezi kunyamaza na roho yangu haina amani nikisikia mtu anasema Gachagua asiende. Jana huko Narok wanatishia watu wasijue watu watoke huko. Leo mmeona what has happened in Chwele huko Kabuchai. Mpaka risasi karibu waue Natembeya. Mimi nataka kuambia serikali. Na sana sana hapa nimwambie Rais William Ruto directly. The international community is watching. How we conduct these elections is of interest to the international community. Sasa mnafikiria sababu Suluhu amefanya vile amefanya, ati tunaweza kuona hiyo ya Tanzania. Jamani, Wakenya si wa Tanzania. Wakenya si wa Tanzania. Msijaribu hapa. It will not be usual. It will not be business as usual in Kenya if you try those monkey games here in Kenya. Kenyans' level of tolerance for nonsense is at its lowest. Kenyans cannot tolerate nonsense. Hizo shenanigans ati mnaweza kuiba kura. Jamani, how did UDA come to power? Tulianza huko Juja, by election ya Juja. Mimi nikasimama na chama against Jubilee, ruling government that time. Uhuru Kenyatta, I was his MP, nilikuwa mbunge yake. Nikamshinda huko. Walikuwa wamesema wataiba, hawakuiba. Tulikatoka hapo tukaenda Kiambaa. Nika withdraw candidate wangu, nikasupport wa UDA ndio tushinde. Mikakati yote ya kulinda kura ni mimi. Hata yule wizi dogo mnajua ya kuiba kura ni ile niliwaonyesha. Na mnafikiria mnaweza kunishinda. Huko ni anyokoa.
Swali la mwisho, Mheshimiwa MK, pengine uko na imani na candidate wako?
Oh, kabisa tu. By the way, I have been in by elections. Lakini Mungu ananipenda. Mimi sijapata candidate strong kama huyu. Mtu ambaye nimemwachia kampeni miezi 3. I was just supporting him remotely with strategy. Amepeleka namna hiyo. Na mimi sina wasiwasi kwamba come next Thursday saa kama hii mbunge wa Mbeere North na parliamentary leader wa chama cha kazi atakuwa Duncan Ireri Mbui. I have no doubt in my mind. Yeah? Yeah? Sina wasiwasi. Yeah? Nilikuwa na wasiwasi kabla jana nikuje huku. Jamani, mimi nimeongea na watu huko. Nimeongea na watu everywhere huko, huko Kerwa, huko Siakago, huko Riando, huko Mushonoke, huko Kanyuambora. Everywhere nimeongea na watu. Watu wa Mbeere North wameamua. Watu wa Mbeere North wamesema upande huu ni viongozi wa nje, upande huu mwingine ni viongozi wa nje. Wamesema wanataka Mbeere akuwe mbunge, sio mimi. Me am only coming here for blessing, kumsaidia kulinda kura na kuweka mbaya kuiba zao. Asante.